Roho Mtakatifu wa Yesu ananena na ulimwengu. Pinga ushoga na roho zote za kuzimu na kuziombea kwa jina la Yesu. Lakini pinga roboti aliyeingia duniani kwa kisingizio cha kukua kwa sayansi na teknolojia. Ni sanamu huyo. Kwanza tuanze na sala ya ufalme wa Mungu inayotoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule muovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Na leo tutajifunza siri nzito kabisa kufahamu watu watakaoishi duniani milele yote na watu watakaoishi mbinguni milele yote. Ili tupate kufahamu haya, lazima turejee maandiko, lakini Roho Mtakatifu ndio anatushuhudia mimi na wewe tupate kuyajua haya. Pengine unajua, pengine hujui. Leo Roho Mtakatifu anataka kuzungumza na wewe, kukufahamisha ujue kiundani, maana tumehubiriwa sana makanisani, tumehubiriwa kila kona, tunaambiwa sisi makao yetu ni mbinguni, pote ni mbinguni, lakini bado Biblia inasema kwamba Mungu atafinyanga mbingu mpya, atafinyanga nchi mpya, na atakalisha watu atakaa. Na kuna sehemu imetajwa mpaka na upana wa mji utakaoshuka watu watakaoishi duniani. Lakini je, unawajua ni wakina nani? Jambo hili ambalo nataka kulifahamu leo, tutaanza kutaja watu watakaoishi mbinguni milele yote. Mungu mwenyewe ndiye atakayekuwa wa kwanza kuishi mbinguni milele yote, na huyo Mungu ni Yesu Kristo. Lakini malaika wote wa Mungu wataishi mbinguni milele yote, na hao malaika ndio wale ambao hawajaasi mpaka sasa hivi wanaishi mbinguni milele, wanaishi mpaka dakika hii mbinguni. Lakini watu 144,000 walionunuliwa katika nchi, yani dunia, wasiotiwa chapa ya mnyama, walioimba wimbo mpya ambao hawakuweza kuimba hata wale malaika wa mbinguni, hata wale wazee, hata watu wale wanne hawakuweza kuimba isipokuwa wenyewe. Ufunuo 14 mstari wa kwanza hadi wa 4 inaeleza wazi sana pale. Ukisoma soma Biblia yako itakupa jibu vizuri sana. Lakini pia watu wote walioudhiwa kwa ajili ya haki, Mathayo 5 mstari wa 10. Na kumbuka watu 144,000 Yesu Kristo ndio kiongozi wao mkuu wa kuuziwa kwa ajili ya haki msalabani, pale alipomwaga damu yake msalabani, ndiyo kiongozi wao mbinguni ambaye ataishi nao. Na tumewaona wanafunzi wa Yesu walianza na wanafunzi 12 wakaenda 70, lakini kikomo chake kilikuja kuonekana wanatakiwa wawe 144,000. Hii habari kama ni mfuatiliaji sana, ipo Ufunuo, imeelezwa wakati wanalia zile roho za watu waliochinjwa kwa ajili ya ushuhuda wa Yesu, walianza kusema, E Mola, lini utaihukumu dunia kwa watu wanaokaa nchi kwa sababu ya damu yetu? Mungu akawaambia kwamba subirini hesabu itimie, hesabu yenu ya wajoli wenu. Kwa hiyo hesabu yao ilipaswa iwe 144,000. Kama ulikuwa unaiona hii namba pengine huielewi na maana gani, ndivyo Roho Mtakatifu anaongea na wewe na kukufahamisha ujue siri kiundani ili upate kuelewa na kuelewa kiundani. Kumbuka watu 144,000 wanaishi mbinguni roho zao mpaka sasa. Mpaka sasa hivi wanaishi mbinguni hawa watu 144,000 wamefufuliwa roho zao katika ulimwengu wa roho, wanatawala pamoja na Yesu Kristo. Ufunuo 20 mstari wa 6 inaeleza wazi. Mimi nitaeleza kwa ufupi sana. Katika Ufunuo 20:20, usinidanganye hata siku moja, huwezi kunidanganya kwa sababu haya maandiko mimi nimefunuliwa katika ulimwengu wa roho. Nilifunuliwa katika ulimwengu wa roho na nimewahi kuyashuhudia sana. Haya maandiko wakati nafunuliwa yalikuwa yanaoanishwa na Isaya 65. Ndivyo nilivyosimuliwa na Roho Mtakatifu akanifahamisha. Lakini katika Ufunuo 20 mimi nitakusimulia sio kwa kusoma na kufundishwa na mtu. Mungu mwenyewe alinifundisha, kwa sababu mimi sikuwa mtaalamu sana Biblia, lakini Mungu alivyojidhihirisha, alinielekeza kwa vitendo. Maana jambo nililoliona mimi wewe huwezi ukaliona, na wewe jambo nililoliona mimi siwezi nikalijua mpaka unisimulie. Lakini kinachofanya uweze kuelewa mpaka Roho Mtakatifu akuelekeze. Uzuri haya niliyaona nikashuhudia kwenye Biblia, na huu ushuhuda nimeona niuweke tena mara nyingine kwa yule mwenye kuamini na amini. Watu watakaoishi duniani milele, watu watakaoishi duniani milele ni wakoje? Manabii wote wa Mungu toka dunia kuumbwa mpaka kwa nabii mkuu Yohana Mbatizaji na yeye akiwemo. Hawa ndio watakaoishi duniani milele yote baada ya Mungu kuifinyanga mbingu mpya na nchi mpya. Maana kuna wateule watakaa mbinguni milele yote kama nilivyokuelekeza hapo mwanzo, na hawa watakuja kuishi duniani milele yote. Hawa ndio manabii wote wa Mungu toka dunia kuumbwa mpaka kwa nabii mkuu Yohana Mbatizaji na yeye akiwemo. Watu wote pia, watu wote waliotiwa chapa ya mnyama, walioimba wimbo wa Musa na mwanakondoo kwa ushindi. Hapa kuna fumbo pia, na watu wengi nimeshawahi kuwaelekeza na kusimulia namna jinsi Roho Mtakatifu alivyonipa kibali niongee kwamba chapa ya namba 666 watu walishapigwa siku nyingi sana, na huu nabii ulitabiriwa na nabii Daniel, anasema kwamba ataazimu kubadilisha majira na nyakati, lakini watu mpaka sasa hivi hawaelewi, wamefumbwa ufahamu, wanahisi wako sawa, lakini kumbe wanatembea kwenye namba. Namba hii naweza nikakupa kiduchu tu, na watu wa Mungu wanaishi nao, wakubwa kwa wadogo, matajiri kwa maskini, yani wote wameshikwa. Masaa yale yote ni namba ya muovu Ibilisi Shetani. Lakini pia hizi namba zetu za simu, NIDA, zote ni namba za muovu Ibilisi Shetani. Na hapa ulimwengu wote umeshatiwa unajisi. Mpaka sasa hivi wewe umeshafahamu wewe ni mtu wa kuishi duniani milele yote. Baada ya Mungu kuishusha dunia mpya, ndio na wewe ni mmoja wako, kwa sababu umewahi kuyasujudia masaa, umewahi kusema saa sita sawa sana, saa sita sawa sawa na saa 12, saa 12 sawa sawa na saa 6. Kwa hiyo hiyo ndio alama ya mnyama ambayo watu wanasubiri, wanaingojea alama ya mnyama. Ni ilishatokea miaka mingi na watu wanaitumia hawajui. Shetani akikufunga fikra huwezi ukaelewa chochote. Ndiyo maana anachocheza shetani achezi tena na nyama yako, anacheza na ubongo, anacheza na ubongo, akiukamata ubongo amemaliza biashara. Watu wanafikiri kwamba labda kuna kuuliwa, kufanyaje. Anakamata fikra shetani. Vita inayofanyika ni kukamata fikra, lakini alishashindwa mpaka sasa hivi kwa sababu ya damu ya mwana-kondoo. Pia watu wote wenye upole, Mathayo 5 mstari wa 5 ilidhihirisha Yesu Kristo wakati anatoa, anawapa heri watu. Mathayo 5 mstari wa 5 anasema heri wenye moyo wa upole, maana hao watairisi nchi. Kwa hiyo ndio wako hapa, lakini ndio tunauona wanaimba wimbo wa Musa ambaye alikuwa ni kiongozi mkubwa aliyeongoza kuwa mpole kuliko watu wote duniani, kama maandiko yanavyosoma. Ukisoma Hesabu sura ya 12 mstari wa 3 inaeleza safi sana. Ndiye Musa alikuwa ni mtu mpole sana kuliko watu wote duniani. Ukisoma vizuri, soma Biblia yako. Mimi nakufunulia na kukukumbusha ukosome. Ndiyo maana waliimba wimbo wa Musa na mwanakondoo, lakini ukumbuke walikuwa wametiwa chapa ya mnyama. Mnyama ndiyo namba 6. Pengine hujui, lakini ndivyo inavyoelezwa. Mungu alifunua kupitia Yohana, Roho Mtakatifu akaweka mambo sawa, lakini yamepigwa vita sana hapa katikati, hayakuweza kufika vizuri kwa watu kama yalivyolengwa. Nataka nikupe siri moja. Mungu anapoachilia maono kwako, ukumbuke yale maono yanapigwa vita sana yasifike kama jinsi yalivyoshuka kutoka mbinguni. Ndiyo maana mtu anaweza kafunuliwa kitu fulani, wakati mwingine hapa katikati asipokaa vizuri na uwepo wa Mungu na kuomba Mungu ashuke kama alivyo, asimulie jinsi alivyopanga. Kuna jambo yataingia, atatuma majambo manne Mungu, lakini unaweza ukashangaa jambo la tano litakalokuja ni la muovu Ibilisi Shetani, na litaunganishwa mle mle. Lengo ni kupotosha, na vita kubwa inayochezwa katika ulimwengu huu ni kupotoshwa ukweli katika ukweli ambao Mungu alikusudia. Kumbuka, watu watakaoishi duniani bado roho zao hazijafufuliwa.
Katika ulimwengu wa roho ziko peponi zinafurahia zile ambazo zilitenda mambo mema, na zile ambazo hazijatenda mambo mema ziko kuzimu zinasubiri hukumu ya mwisho. Maana kuzimu ni jela ambalo wakati mwingine mtu anaweza akatoka kuzimu akiombewa. Ndiyo maana tunasema kuzimu ni sehemu ambayo ni ya matazamio, lakini mwisho wa siku ukibadilika unaweza ukatoka kuzimu na ukaishi katika mbingu mpya au nchi mpya. Kwa maana tunasoma maandiko, hata Ibilisi kufungwa kwake miaka 1000 anatolewa pia ili kupewa matazamio. Je, anaweza kujifunza na kubadilika? Ndiyo maana kuzimu unaweza ukaenda na ukarudi, lakini jehanamu hauwezi ukaenda na ukatoka, maana jehanamu na yenyewe bado haijaanza kufanya kazi, na itaanza kufanya kazi rasmi pale mpinga Kristo atakapokamatwa, shetani atakapokamatwa, nabii wa uongo atakapokamatwa, na mauti itakapokamatwa, na kuzimu itakapokamatwa, itatupwa jehanamu. Hapo ndipo jehanamu itawaka moto milele na milele miaka yote, lakini wateule wa Mungu watakaoshinda watafurahia maisha yote milele na milele yote. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania nchi yangu. Mungu ibariki Afrika. Mungu ibariki dunia yote na mataifa yote duniani. Amina.